Mama Bilgate Fabrics ni wauzaji wa vitambaa original kama vile Resi original, double resi, resi za Uturuki, resi za maharusi rangi zote, American satin, Lucas Fabric and TR, Eastern Fabric, English satin ya maua, bridal satini, vitambaa vya Dubai na mitandio yake, lastiki zipo aina zote za rangi zote, mitandio ya rangi zote, masweta rangi zote, lakini pia vifaa vyote vya ushonaji vinapatikana kwa Mama Bilgate Fabric pekee. Tupo Tunduma mjini, mtaa wa Garden, njia panda ya Msikitini, barabara ya soko la jioni. Ili kupata maelezo, tupigie muda huu kwa simu namba 0765 95 41 09. Namba nyingine utaanza na alama ya kujumlisha 260 761 549 599. Karibu Mama Bilgate Fabric kwa huduma bora.
Kufuatia kipande cha video kinachosambaa katika mitandao ya kijamii kinachodaiwa kuwa ni wanafunzi wa shule moja katika halmashauri ya mji wa Tunduma, ambapo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Adolf Mkenda alipoagiza walimu wakuu wa shule hizo kushushwa vyeo mara moja. Wadau katika mji wa Tunduma wamekuwa na maoni tofauti kufuatia agizo hilo.
Kwa majina naitwa Lukelo Patrick Chigava, ni mkazi wa mji wa Tunduma.
Mpaka sasa hivi kuhusiana na ile nyimbo ya Zuchu, inasemekana kwamba maadili hayako sawa katika nchi yetu ya Tanzania. Wewe hili unalionaje?
Kuhusu jambo hili ni la kusikitisha kidogo, lakini ni vizuri tukajijenga katika kuwa na hukumu yenye haki kuhusu mambo haya, kwa sababu jambo hili linachangia lawama kuanzia ngazi ya juu mpaka chini kabisa. Na tunaambiwa kwamba wasanii ni kioo cha jamii, na wasanii wetu wametuonesha kwamba sisi Watanzania ni watu wa aina gani, na tunapowatazama wasanii ndipo tutajua sisi Watanzania ni watu wa aina gani. Umeshanielewa? Leo hii ukisema kwamba tuhukumu moja kwa moja kilichofanyika, tutakuwa tunakosea, kwa sababu maadili ya Kitanzania ni yapi kwanza? Hilo ndio tunapaswa kujua kwamba maadili ya Kitanzania ni yapi, na kama yapo ni nani anasimamia, na kama yanasimamiwa basi tumefikeje hapa? Ila kimsingi ni kwamba ninachokifahamu mimi, hakuna maadili ya jumla ya Kitanzania, isipokuwa kila mtu anafanya mambo kulingana na kile anachokiona kinapendeza machoni pake. Kila mtu anaongoza nyumba yake kulingana na kile anachokiona kinapendeza machoni pake. Sasa huku nje katika jumuiya ni mkusanyiko wa watu wanaojiamulia mambo wenyewe, lakini tu wamekubali kutii maelekezo ya sheria kadha wa kadha za nchi. Lakini kuhusu maadili, ndugu mtangazaji, sifahamu mpaka leo maadili ya Kitanzania ni yapi. Na ukisema kwamba tuwahukumu walimu katika hili, mimi wa kwanza kuwahukumu watakuwa ni wazazi katika ngazi ya chini kabisa, hasa kina mama, kwa sababu mama ndiye aliyepewa jukumu la kulea watoto. Na kama mama ndiye mlezi wa watoto, basi anapowapeleka shuleni, walimu shuleni hawaendi kurekebisha tabia, hapana, wanamsimamia tu mtoto kufuzu kimtaala uliopitishwa. Ndio kazi ya walimu. Lakini maadili yanapaswa kuanzia nyumbani. Sasa tunachokiona huku nje ni kwamba kuanzia manyumbani mwetu hayo maadili yanayosemekana kwamba yamekiukwa shuleni kwamba hayapo kuanzia manyumbani mwetu. Utaratibu ni utaratibu huria kuanzia manyumbani mwetu. Ndio maana watoto wale wanajifunza hizo nyimbo. Hakuna mwalimu ambaye atakuwa busy kufundisha watoto wale nyimbo zile, isipokuwa manyumbani huko akina baba kama hawapo kinyemela nyemela, watoto sasa hivi wana uwezo, ni utandawazi, wanaweza kufikia vitu ambavyo huwezi ukavidhania, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hili jambo linaanzia tangu nyumbani, na kama ni maadili kitaifa, sasa nitataka kuzungumza kukuhoji kwamba maadili yetu kama nchi ni yepi na nani anasimamia, na kama kuna maadili ya kinchi ama ya kitaifa, hawa wasanii ni nani anayewasimamia mpaka wakaimba nyimbo ambazo leo zinakuwa zinakiuka hayo maadili ambayo watu wanaotoa hukumu huku chini leo ndio walioyaruhusu, tuseme wameziruhusu hizo nyimbo, tuseme zije. Sasa mtu ambaye umeziruhusu nyimbo zije, zinapigwa, zinawatumbuiza watu, leo hii unageuka kupiga nyundo mtu ambaye anazipiga hizo nyimbo, eh? Inakuwa ni jambo la ajabu sana, kwa sababu jamii yetu sasa hivi haina mwelekeo, ni machafuko, kwa sababu hata walio huku chini wanashindwa wasimamie wapi sasa, kwa Kwa sababu haya yameanzia huko juu, huko juu wameyaruhusu, huko chini mtu anazuia vipi? Kwa sababu ndugu yangu, hata hawa ambao wamesimamia utaratibu leo wanafahamu fika walipokuwa wanafunzi yalikuwa yanapigwa maklabu kule shuleni. Haya mambo yapo, tusifichane. Huko shuleni zipo, zilikuwa zinapigwa. Sasa kama mtu ilikuwa inapigwa tangu ukiwa shuleni, leo hii unashangaa nini ikiwa inapigwa kwa watoto kule shuleni? Maana yake ni kwamba basi sisi tuseme kwamba sisi ni wanafiki, hatueleweki, tunasimamia utaratibu gani? Kwa sababu kama utaratibu wetu ungekuwa unaeleweka, tusingefika hapa. Hakuna haja ya kumlaumu mwalimu, lawama zinaanzia nyumbani mpaka ngazi ya juu, mpaka huko mashuleni. Hili limeonekana tu ni limoja, lakini yanayofanyika ni mengi.
Wito wako ni nini sasa kwa serikali na kuhusiana pia na jambo hili, na kuna walimu ambao pia wameshushwa nafasi zao kwa maana vyeo vyao vimeshuka?
Kuwashusha walimu vyeo sio tiba. Kuwashusha walimu vyeo sio tiba, kwa sababu utashusha wangapi sasa? Utashusha wangapi? Swala ni kwamba tunapaswa kueleweka tunachokisimamia si ni kitu gani. Huwezi kuwa unapiga nyundo jambo upande mmoja unaliruhusu upande mwingine, haiwezekani. Tunapaswa kuwa maandiko, hata maandiko yanasema kwamba ndio yenu iwe ndio, sio yenu iwe sio. Ninachofahamu kwamba kila mtu anasimamia maadili kulingana na itikadi yake, dini yake na kwa jinsi anavyoiongoza nyumba yake mwenyewe. Umeona? Sasa ukisema unaondoa walimu kwenye vyeo vyao, bado hujatibu tatizo. Ushauri wangu ni kwamba tujitathmini. Tujitathmini kwa sababu tangu nchi hii inaasisiwa, nataka kujua mimi maadili ni yepi tuliosimamia. Kwa sababu kwamba nchi hii watu wanafanya mambo kinyume na maadili, kinyume na maadili ni yepi? Maadili ni yepi kuanzia mlioko huko juu? Maadili ni yepi? Kwa sababu ninyi ndio mmeruhusu mambo haya. Mnasema kwamba ajira kwa vijana, wameanza kuimba. Vijana wanaimba, wamejiajiri. Lakini haya mambo ambao wanaimba hamyachuji. Tunataka kujua hata chujio lenu ni lipi, yani kwa kipimo kipi? Mambo yanapaswa kueleweka kwa sababu ni vibaya sana kufanya hukumu isiyokuwa ya haki. Ndugu mtangazaji, hili jambo linachangia lawama umbali mrefu sana. Tusikurupuke tu kuliamulia, tunapaswa kujitathmini na kulipima kiundani. Sisi wote ni mashahidi, kuanzia watu waliofuzu ngazi za juu za elimu, wengine mpata nyadhifa serikalini, ni mashahidi ya kwamba kwa kitendo hiki tu ni kujaribu kutetea position za kisiasa, lakini ukweli ni kwamba mambo hayako sawa, na kama maadili yapo basi tunataka tuyajue maadili ni yapi. Vinginevyo tutaendelea kupiga mark time, tutakuwa tunajikataa wenyewe, kwa sababu kusema ndio wakati unamaanisha sio, hilo ni tatizo kubwa sana.
Tukumbushe kwa majina.
Jina.
Mimi binafsi ninaweza nikasema kuwa kuna dhuluma au uonevu kwa sababu serikali chini ya BASATA imeruhusu mziki wa Hani au mziki wa Zuchu uko mtaani na kwenye media kila siku unapigwa. Leo watoto wameonekana wanacheza mziki wa Hani, walimu wanashushwa ngazi zao, kitendo ambacho kinakuwa si sawa. Basi wangewaonya, na baada ya kuwaonya nyimbo zote zinazoonekana kuwa hazina maadili zisiruhusiwe kuja mtaani na zisipigwe kwenye media yeyote ile. Lakini mpaka ninapozungumza hivi, nyimbo ya Zuchu au nyimbo ya Hani mpaka leo inapigwa kwenye media. Kwa maana hiyo, serikali inaweza ikaruhusu uovu na serikali ikakataza uovu kwa wakati mmoja, kitendo ambacho kinakuwa si sawa. Ikiruhusu iruhusu na ikikataza ikataze. Mimi naiomba serikali ichukue hatua kali kwa wasanii wote ambao wanafanya mziki usiokuwa na maadili, ili kuweza kuwaachia nafasi baadhi ya watu.
Walimu hawana kosa tuseme. Wenye kosa ni DJ aliye play nyimbo maeneo ya shule, na eneo la shule sio la kucheza nyimbo.
Kwanza asanteni sana kwa swali lenu kuhusu clip ambayo inazunguka kwenye mitandao ya wanafunzi ambao wanacheza huku wakiimba nyimbo ambazo kwa kweli zinakiuka sana maadili ambayo tumeyazoea. Na hili jambo tumeliona kwenye mitandao na linazidi kuzunguka. Sasa ningependa tu kutoa taarifa kwamba tumeshatambua shule yenyewe iko Tunduma. Kulikuwa na kikundi kimeenda kutoa msaada shuleni pale. Baada ya kutoa msaada ule kikaweka na mziki, alafu wanafunzi wakacheza. Na maudhui ya mziki wenyewe kila mtu ameyasikia, wala siwezi kuyarudia. Kwa kweli tunapenda kusisitiza tena kwamba mashuleni ni sehemu ya kufundisha watoto wetu na ni sehemu ya malezi, na walimu wetu wanatusaidia sana katika malezi.
Lakini kwenye hili tungependa kulitolea mfano. Pamoja na kwamba walioleta mziki ni kikundi kutoka nje, kimekuja kutoa msaada pale shuleni, lakini mziki ukaendelea kuchezwa na walimu walikuwepo wakaona, hawakusitisha kwa sababu ya maudhui yaliyokuwa yanatumika katika nyimbo zile. Tumeongea na wadhibiti ubora wapeleke taarifa kule, mkurugenzi awaondoe walimu wakuu wa shule mbili, zilikuwa shule mbili, moja ya shule ya Tunduma na nyingine ambazo ni kama shule pacha, waondolewe madaraka ya ukuu wa shule, watafutwe wakuu wengine wa shule. Tunafanya hivi tu ili kutuma ujumbe kwa kweli, walimu wakuu tusaidieni, msiruhusu vitu kama hivi viingie mashuleni. Kwanza wazazi wanatulalamikia sana kwamba nyie mnaosimamia sekta ya elimu mnaachaje mambo kama haya yanaingia mashuleni? Sisi tunatarajia kwamba ukishakuwa mwalimu mkuu kule utatusaidia sisi kuhakikisha kwamba unalinda maadili kulingana na matakwa ya wazazi ambao wametuletea watoto wao, sisi tunawalea. Kwa hiyo taarifa imeshaenda na tutafuatilia walimu wakuu wa zile shule mbili wataondolewa. Tunajua tukio lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10. Mpaka sasa hivi hatujaona hatua yote ambayo imechukuliwa. Kwa maana hiyo kulikuwa na fursa, kama mwalimu mkuu alikuwa hayupo, yeye mwenyewe angekuwa ameshachukua hatua, lakini madhali hamna kitu kama hicho kwa kweli. Nimeongea na mdhibiti mkuu ubora wa shule apeleke taarifa kule na zimeshafika kwamba mkurugenzi awavue madaraka ya kuwa walimu wakuu wa shule zile mbili ambazo tukio lilitokea. Na tunatoa tena wito kwa wazazi, walimu, watu wote, sote tusimamie kuhakikisha kwamba walao katika hata umri fulani yale maadili ambayo tunatarajia, kila mtu anatarajia, tunazingatia hasa katika shule zetu.
Doni Zefa Phone and Accessories Tunduma au Tunduma Finest ni wauzaji wa simu kali za kijanja kubwa na ndogo pamoja na spare zake kama vile charger original, smartphone, bluetooth and speaker, charger za magari, wireless bluetooth, earphone na zote, cutting machine, radio zote zinazochaji kwa mwanga wa jua, mouse za kompyuta, USB aina zote, flash disk zenye ukubwa tofauti tofauti, power bank aina zote, solar light aina zote, adapter za umeme, mini fan aina zote, pia stendi za TV zenye ukubwa tofauti tofauti. Tupo Tunduma mjini, jengo la CCM ya polisi, tunatazamana na jengo la Tunduma Hotel, barabara ya kushuka Braki, au tupigie simu namba 0756 04 04 70 na 0678 82 03 72, na utatupata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Doni Zefa. Karibu tukuhudumie.